Akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Maswali haya mawili yaje katika maisha yetu. Swali la kwanza, watu hunena ya kuwa mimi ni nani? Tuingie katika nafsi ya Kristo, tujiulize sisi wenyewe kwamba mimi kama Mkristo, watu huko hunena ya kuwa mimi ni nani? Jirani yangu ambaye ni mpagani, jirani yangu ambaye ni Muislamu, ambaye haamini katika dini yoyote, akiniona mwenendo wangu wa maisha, akiona namna ninavyoongea maneno yangu, namna ambavyo ninatekeleza majukumu yangu, je, kunena ya kuwa mimi ni nani? Je, katika kuniona atasema kwamba huyu ni Mkristo mvunja ndoa za watu? Katika kuniona, je, atasema kwamba huyu ni mlevi? Kila mmoja aweze kutafakari hilo swali kwamba yeye kama Mkristo, watu huko nje hunena kuwa yeye ni nani? Swali la pili, tuingie katika nafsi ya wanafunzi wa Kristo kwamba na ninyi je, mwasema kuwa mimi ni nani? Sisi tunaulizwa leo, sisi tunasema Kristo ni nani katika maisha yetu? Sasa katika hali ya kawaida tunaweza tukawa ni waumini wazuri tunaosali, lakini picha ambayo tunamwona Kristo ikawa ni tofauti kabisa na kile ambacho sisi tunaulizwa leo hii kama wanafunzi wanavyoulizwa. Sasa padri mmoja aliandika kitabu, jina la kitabu hicho inaitwa Picha 50 za Yesu. Picha 50 za Yesu. Anataka aongelee na kufafanua ni kwa namna gani sasa watu wanamchukulia Kristo, kwamba wamemjengea picha za aina mbalimbali. Sasa katika hizo picha 50 ningependa nizungumzie chache kama picha tatu. Picha ya kwanza, katika maisha yetu kuna watu ambao wamemjengea picha Kristo ya kuona kwamba Kristo ni adui. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni nani? Ni adui. Kwa maana ipi? Kwamba adui kwanza ni yule ambaye anaenda kinyume na yale matarajio yako, anaenda kinyume na kile ambacho unafanyaje, unahitaji. Sasa katika maelezo anaeleza kwamba watu ambao wanamchukulia Kristo kuwa ni adui yao ni wale sasa ambao wanaenda kinyume na kile ambacho anafanyaje Kristo anaagiza kwamba usiue. Sasa huyu ni adui yangu mimi, katika kazi hii ya kuua ndio napata pesa, ndio napata hela ya kujikimu. Sasa ninachotaka ni kwenda kinyume na nani? Na huyu adui. Ndio maana majanga yanayotokea katika ulimwengu, anasema kwamba ni kwa sababu Kristo tumemchukuliwa kuwa ni adui. Sasa katika kupambana naye tunafanya kila namna ya kufanya kinyume na kile ambacho yeye anatuagiza kwamba usiue, basi huyu ni adui, hanitakii mema. Kwa nini siue? Naenda kuua. Usiibe, hapana, huyu ni adui, hanitakii mema, naenda kuiba, na mambo mengi kadhalika na kadhalika. Picha ya pili, kuna watu ambao wanamchukulia Kristo kuwa ni mchelewesha maendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mchelewesha maendeleo, kwamba nakuja kanisani nasali, nataka niweze kupata mafanikio ya haraka, kama tulivyosikia kwenye mafundisho, yule mtu anaomba gari. Sasa ule mtiririko wa kutoka malaika wa kwanza mpaka kumfikia Mungu afu kumrudia, huyu mtu anaona kwamba huyu ni mchelewesha nini maendeleo, kwamba amesali na maombi yake yapo katika mchakato wa kufanyaje, wa kujibiwa. Anaona huyu Kristo ni mchelewesha maendeleo, nataka maendeleo ya fasta, naenda wapi? Kwa mganga. Ndivyo yalivyo maisha yetu, kwamba tunamwekea picha Kristo kwamba huyu Kristo ni mchelewesha maendeleo, na mimi nataka maendeleo ya haraka. Sasa lazima nifanye hivi na hivi ili kupata maendeleo hayo. Picha nyingine anasema kwamba kuna watu ambao Wanamchora Kristo kuwa ni mtu asiyejali, mbaguzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni mbaguzi, wanamwekea picha hiyo kwamba kwa nini fulani afanikiwe katika maisha yake, kwa nini sio mimi? Tunasali pamoja, tunasali jumuiya moja, kwa nini yeye afanikiwe na sio mimi? Kumbe huyu Kristo ni nani? Ni mbaguzi. Sasa ili kukabiliana na huyu Kristo ambaye ni mbaguzi, nini ambacho tunachukua hatua ya kufanya? Ndio maana utakuta mtu anaanza kujenga chuki na yule mtu ambaye amepata mafanikio. Mtu anaanza kuweka kisilani kwamba huyu mtu hafai na kuanza kumtengenezea maneno. Ni kwa sababu amejenga akilini mwake kwamba Kristo ni mbaguzi, Kristo anapendelea, amempendelea mwenzangu na ameacha kunipendelea mimi. Tumsifu Yesu Kristo.